Fiston Kalala Mayele, top scorer Young Africans, top scorer wa ligi kuu ambayo yuko na Saido. Unamuona Young Africans msimu ujao kwa performance yake ya kimataifa na kitaifa?
Ya performance kubwa, nafikiri siku zote huwa tunasema performance huwa performance nzuri, the way ulivyoonyesha kwa kiwango cha juu huwa inakujaga na madhara yote mawili. Madhara hasi ni wewe unaiacha club, kwa maana ya watakosa huduma ya mtu wa aina yako. Anaweza akaja mtu akareplace namba yako, akawa amereplace position, lakini asireplace ubora wako. Lakini madhara chanya huwa yanakuja wewe tayari umeshakaa kwenye market, soko ni la kwako, management, usimamizi, sehemu yako ya kukusimamia, watu walioko nyuma yako wanacheza vipi hizi game. Lakini vile vile klabu ambao umefanya vizuri wanakaa na wewe vipi. Kwa nafikiri wakati mwingine kwa performance aliyoifanya, sidhani kama kuna klabu Afrika itakuwa haimuhitaji mtu wa design ile, unless ina falsafa tofauti na namna ambavyo alivyokuwa anatumika. Lakini kwa namna ambavyo ameonyesha bao 17 kwa ligi ya ndani, bao 7 michuano ya shirikisho kuanzia makundi, hatujagusa bao zake kwa kufuzu kule kwenye Champions League kabla hajaondoka, mechi za awali. Lakini ukigusa namba, unajua namba zinaweza zisitoshe kumuelezea mtu. Lakini ukigusa performance yake kwa ujumla, unamgusa mchezaji ambaye alikuwa nafikiri kwa msimu uliopita kwa Afrika nzima, ukitaja wachezaji 10 bora Afrika, mashindano yote iwe Champions League iwe shirikisho, ambao walikuwa katika angalao la tofauti, nafikiri Fiston huwezi ukamwacha, na nafikiri soko lake limekuwa kubwa. Kwa sitaona ni surprise akiondoka Young Africans, sitaona ni surprise ikitokea makubaliano akabaki Young Africans, kwa sababu hata Young Africans wakati tunamzungumza Fiston Mayele, tusisahau kwamba ni timu yake pia ndio ilifika kwenye hatua ya finali ya shirikisho. Kwa hiyo ni two way traffic, ni kila mmoja alikuwa anamtegemea mwenzake. Fiston alikuwa anaitegemea Yanga kuvuka kwenye stage baada ya stage. Yanga ilikuwa inamtegemea Fiston kuivusha stage baada ya stage. Kwa hiyo wote walikuwa wanategemeana katika kuifanya klabu na kumfanya mchezaji kuwa katika anga hilo. Kwa hiyo Young Africans ni timu ambayo iko kwenye anga hilo, sababu msimu ujao tutakapoanza kudiscuss michuano mfano ya shirikisho, tutasema finalist wa msimu uliopita alikuwa ni nani? Young Africans na USM Alger. Miaka hata mitatu ijayo ukizigusa finali 2 3 zilizopita utawataja. Kwa tayari ni watu ambao pia na wenyewe wametengeneza daraja lao. Kwa hiyo haimaanishi players ambao walifanya vizuri katika msimu huu ni kuhitaji tu kutoka Yanga kwenda kwenye timu ya profile kubwa, lakini pia na wao wanahitaji kubaki kwenye timu ambayo ilikuwa na profile ili kuifanya pia maintain katika profile. Sasa ni eneo la uongozi, ni eneo la management, ni eneo la kurugenzi za ufundi, ni eneo la engo zote zile ambazo zinakamilisha zile vigezo vitano vya club licensing, vilabu vinatakiwa viwe nayo, sijui administration, sijui eneo la fedha, sijui eneo la youth. Yani kila mtu hapa anashirikiana kuhakikisha klabu ibaki katika level yake, lakini mchezaji pia ana malengo yake, na yeye kubaki kwenye CV ama kwenye profile yake ni yeye kuamua anafanya vipi. Nibaki hapa sawa, nitapata maslahi, niende kwenye klabu nyingine, yeye atakuwa anawinda mafanikio yake binafsi, individual success.
Ungekuwa kiongozi wa Young Africans, imekuja ofa ya kumtaka Fiston Mayele, unamwachia anaenda?
Bahati nzuri tuseme football ya kizazi chetu hichi, football ya hii generation ya science na teknolojia, football ambayo imegeuzwa kuwa pesa nyingi, inategemea ofa inakuja ya kiwango gani na wewe scouting yako inajiridhisha kiwango gani, kwa sababu inaweza ikaja ofa ambayo msimu huu kama hatutaweza kukimbizana nayo hatutaweza kuipata. Na bahati nzuri ni kwamba mafanikio ni kamari. Huna uhakika utafika kwenye kilele cha mafanikio uliofika msimu huu. Huna uhakika wachezaji unaokuwa nao kwenye timu watakuwa kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo wakati kuna baadhi ya biashara huwa zinafanyika watu hawarudi nyuma, wanatazama tu kwenye kioo, wanaangalia bwana, hii business next season inaweza isiweze kufika kwenye kiwango hichi. Tunaangalia hesabu baoni ilivyokaa. Of course tunaweza tukafanya biashara tukarudi kwa fedha tuliyoipata, tukaenda kufanya scouting nzuri. Unaweza usipate wachezaji wa kiwango hicho, lakini biashara ya mchezaji mmoja ikakusaidia kutengeneza hata maeneo matatu kwenye kikosi, labda eneo la defense, eneo la kiungo na eneo la striking. Kwa hiyo kawa nimemkosa mchezaji mmoja kwenye eneo labda la striking kwa ubora wake, lakini nimepata maeneo matatu mengine mapya kupitia amount player ambayo amesajiliwa. Na hizo unajua zinafanyika sana kwenye vilabu vikubwa.
Unakumbuka dau la Philippe Coutinho kutoka Liverpool kwenda Barcelona. Liverpool aliingiza pesa nyingi, hawakumpata Coutinho yule yule. Lakini angalia madaraja ya wachezaji ambao waliendelea kuingia, kina Alisson Becker, kina Wijnaldum, sijui kina Firmino na kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine biashara ya soka pia inahitaji kuwa very intelligent, kwamba naweza nikamuuza Fiston Mayele sawa, kwa sababu haitakuwa mchezaji wa kwanza bora duniani kuuzwa. Yaani hautakuwa ndo kwa mara ya kwanza, hautawa surprise watu. Umeona majirani zao aliuzwa Chama, aliuza Luis Jose Miquissone, ulikuwa ndo kama moyo wa mashabiki. Lakini my friend, maisha yaliendelea. Lionel Messi hakuna aliyefahamu kama kuna siku angeondoka Barcelona kwenda PSG. Cristiano the same. Kwa hiyo vinatokea hivi vitu. Ni wachezaji wachache sana wataendelea kutunza profile zao kwenye timu ambazo ziliwaweka juu na wanahesabika, kina Francesco Totti Roma, si ndio? Akina Ryan Giggs sijui pale, of course tunazungumzia Manchester United. Gerrard katika piki yake alihitajika Real Madrid, sio AC Milan, Juve, Inter, lakini aliretain pale. Buffon mwenyewe na ubora wake wote Parma kwenda Juve, lakini kuna msimu alikwenda PSG kama unakumbuka. Kwa hiyo biashara haitakuwa kitu kipya, lakini kitu kipya kitakuja maswali. Kaondoka labda fulani mchezaji A, tumepata replacement, na replacement kumbuka ya mchezaji ni mchezaji mwenyewe. Yaani Fiston Mayele replacement yake ni yeye mwenyewe. Lakini ukimleta mchezaji mwingine atakupa katika aina yake tofauti. Kwa hicho ndicho ambacho tunaweza tukakizungumza.
Tugusie kidogo kwa upande wa Simba ambao wameanza kuboresha kikosi, kuna wachezaji wanaachwa. Unaiona Simba itakuwa timu tishio msimu ujao ukizingatia majirani zao kama kikosi chao hivi, kuna wachezaji wanatajwa kuondoka Young Africans ambao ndio mpinzani wake mkubwa.
Ya bahati mbaya, ama kwa Kiswahili fasaha wanasema isivyo bahati, zile thank you zinaendelea, au sio? Tunawashukuru, asante kwa kushiriki, lakini bado tetesi za usajili wa wachezaji ambao wanaingia, manake wale ins, kwa sababu outs tunaanza kuwaona wanaondoka, sijui kina Sawadogo, sijui kina Akpan na kadhalika. Lakini wale wanaoingia ni muhimu zaidi kuwafahamu katika wakati husika. Ni muhimu zaidi kufahamu frame ya kikosi itakuwaje katika usajili. Ni muhimu zaidi kufahamu kama tulivyosema kwa Young Africans, unawaretain, unawatunza, unabakiza wachezaji wako muhimu wale katika kikosi ambao pamoja na kuwa timu haijapata mafanikio misimu hii miwili makubwa sana, especially kwa ligi ya ndani, wame maintain yale masuala ya Afrika robo finali zao, lakini wale wa ndani umeshawa maintain muhimu ambao unatakiwa ubaki nao kwenye kikosi, kina Inonga, kina Shabalala, akina Kapombe na kadhalika. Lakini wanaokuja ndio kitu cha muhimu tutakitazama, kwa sababu hapa tutaruhusu muda uzungumze. Kwa nafikiri tutakapokipata kikosi, sajili zimefanyika, kundi la wachezaji 25 mpaka 30 limekamilika, tutakwenda pre-season. Pre-season kuna mechi za kirafiki za kujiandaa na msimu, utatoa tathmini. Finally msimu utaanza. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu bado ni wakati wa tesi, ni wakati sajili bado hazijaanza kumachua moja kwa moja, nafikiri bado ni swala la kutoa muda sana, lakini kuna deni kubwa kwa sababu misimu miwili hawako na ubora ambao walikuwa nao misimu minne iliyopita. Kwa hiyo wachezaji pia wanaoondoka sio wote ambao wamechoka walitumika muda mrefu. Wengine wameshindwa kutoa matokeo ndani ya msimu mmoja, hajaweza kufanya vitu vitokee, si ndio? Haja make things happen. Kwa hiyo players wanaokuja, je, ni wale wanaokuja na impact ya moja kwa moja, kwa maana instantly ndani ya wakati mfupi walete impact. Kuna wachezaji atahitaji labda mechi 10, 15 za msimu kuanza kuonyesha yuko katika kiwango gani. Kuna wachezaji ndani ya mechi 5, 6 za mwanzo wa msimu atakuwa bora. Kuna mchezaji atahitaji labda asogee mpaka msimu unakaribia kuisha ndo ameshazoea mazingira, vyakula na nini, company, sijui timu inavyocheza, ndo uanze kuona ubora wake. Kwa hiyo sio kila mchezaji utaona ubora wake katika mwanzo wa msimu. Hicho ni kitu ambacho pia mashabiki lazima wakifahamu. Tuisila ametoka Berkane na medali ya dhahabu, lakini amekuja msimu huu bado na ukubwa wake, mechi nyingi sana ameanzia nje, ameshindwa kukliki kwenye kikosi. Lakini ni mmoja wa wachezaji wakubwa ambao alishakuwepo, alikwenda na alirudi tena kama usajili. Utagundua kuna wachezaji wengi sana Yanga hii ambayo imepata mafanikio walikuja kama wachezaji ambao walibeba matarajio makubwa kina Aziz Ki, lakini game after game viwango kinapanda kinashuka.
Lakini kuna wachezaji ambao walihitaji msimu mmoja nyuma ukamilike, msimu wa pili mwangalie kama Moloko hazungumzwi sana, lakini ni mmoja ya wachezaji wamefanya vizuri sana msimu huu, hasa mechi za kimataifa. Kwa hiyo hayo ni mambo mengi sana ambayo hapa yanagusa zaidi muda.
Reason mimi nikushukuru sana.
Asante sana.